Matumaini yangu kwamba Ijumaa yako imekuwa njema na shwari kabisa. Karibu kwenye matangazo yetu ya taarifa za Kirk Machweo. Naam, barabara kabisa mtazamaji, popote pale ulipo, hujambo na karibu kwenye matangazo ya taarifa zetu za Kirk Machweo. Matumaini yangu kwamba Ijumaa yako imekuwa njema na shwari kabisa. Hizi ndio taarifa tulizokuandalia Ijumaa ya leo. Mimi ni Chris Sambu, tuandamane mwanzo hadi tamati. Mbunge wa Pokot Kusini David Pkosing amejitetea dhidi ya madai ya kuwafadhili majangili wanaoendeleza wizi wa ng'ombe na mauaji katika ukanda wa kaskazini mwa bonde la Ufa. Pkosing amejiwasilisha mbele katika makao makuu ya idara ya uchunguzi wa jinai kwa nia ya kuhojiwa na makachero baada ya kukamatwa na kuachiliwa tena usiku wa jana. Wakili wa mbunge huyo Danstan Omari amesema kuwa madai aliyoyajibu mteja wake jana usiku yamebadilishwa, huku sasa akidai kwamba mbunge huyo anahitajika kujibu madai ya ufadhili wa ujangili eneo hilo.
Remember, the operation started today. It is a gimmick to keep the leadership of the Pokot. All of them, they are here. Mheshimiwa is here. Other members of parliament are here. While in the backyard, the operation has started. Number two, what was being investigated yesterday changed in the morning. Now they told us they are coming to investigate about commercialization of banditry, that money laundering, that is the beneficiary of the banditry. Really, the government doesn't know what they are looking for. It is gambling, but as we said, it is political witch hunt against the Pokot community. You cannot remove all the leadership of the Pokot community and start an operation. So we are here. We cannot, as law-abiding citizens, fail to take Mheshimiwa in. But we are feeling that this is a way to hoodwink the people and bad things are committed. We will be raising that objection to the police that let Mheshimiwa go back with all the leadership of the Pokot and observe what atrocities, if they'll be there, or what is good with the operation.
Mimi nilikuja hapa jana nikaambiwa kwa nini mimi nilisaidia watoto saba kubail hao Kitale. Wale watoto na ama watu ndio ng'ombe yao 200 iliuawa na polisi tarehe 2. Alafu saa ile viongozi walilalamika tarehe 3, sisi viongozi tukalalamika tarehe 3, ina cover process, polisi wakaenda kushika wenye ng'ombe kwa sababu wenye ng'ombe ndio wale walipelekwa Kitale, wale nilisaidia kwa bail. Na wakachukua ile used cartridges ambayo polisi walitumia kupiga ng'ombe, wakapatia vijana ya kusema kwamba wao ni criminals. They are not criminals.
These are victims, wanakuja kwa ng'ombe yao. Mimi nilipoenda Kitale kusaidia wao, mimi sikuona ile sheria mimi nimevunja. Kwanza mimi sikutoa hawa, ni kotini ilisema watolewe. Mimi kusaidia watu nikaambiwa hapa kwamba mimi ni criminal jana. Number 2, na mimi nilisema na wale Waturkana waliongea mbaya wapi, wako wapi? Wale wabunge walitukana wa Pokot wako wapi?
Na muungano wa Azimio la Umoja One Kenya umeendeleza shinikizo lake kurai Wakenya dhidi ya serikali kwa madai ya ongezeko ya gharama ya maisha. Kinara Raila Odinga amekashifu Rais William Ruto kuhusu utendakazi wa serikali na kwa msururu wa kauli akimlaumu kwa maamuzi duni ya kiserikali. Katika uga wa Gusii, kaunti ya Kisii, viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wameshtumu hatua ya polisi kuvamia nyumbani kwake aliyekuwa waziri Fred Matiang'i. Odinga akiwakumbusha wanakisii kuhusu ahadi alizotoa Rais William Ruto wakati wa kampeni. Ijumaa, msafara wa Azimio la Umoja ulidunda katika kaunti ya Kisii kwa vishindo. Kinara Raila Odinga akiongoza vigogo wenza kwenye muungano wa Azimio la Umoja One Kenya katika hafla ya kisiasa kurai wakazi wa kaunti ya Kisii kuunga mkono azma yao ya upinzani. Na alipotua kwenye uga wa Gusii, kaunti ya Kisii, taswira ikawa ya kampeni za kisiasa. Odinga bila kusita akachukua jukwaa kumwaga ajenda ya Azimio.
That the people of this region join other Kenyans in rejecting attempts to reconstitute the IEBC in a way that favors Kenya Kwanza regime and shall fully participate in all efforts to ensure that the reconstitution of the IEBC is done in a consultative manner that respects the views and feelings of all Kenyans, regardless of party affiliation. Wizi ya kura mpaka tumalize. Ndio sababu leo tumekuja hapa Gusii.
Odinga akitumia fursa hiyo kuwarai wakazi wa kaunti ya Kisii dhidi ya serikali. Swala la aliyekuwa waziri Fred Matiang'i kuvamiwa nyumbani kwake na polisi likiibuka.
Bwana Ruto was the deputy president. Matiang'i was with him in the cabinet. Kama kuna kitu anatafuta kwa Bwana Matiang'i, mwambie Bwana Matiang'i watu wetu wanakuja. He should be given notice. But don't treat Mr. Matiang'i as a criminal.
Tunaomba tafadhali serikali, kama mko na shida na Matiang'i, ita yeye. Hakukuwa mtu hivi hivi, alikuwa ni waziri wa usalama.
Matiang'i ni Mkenya, apewe heshima na sheria ifuatwe. Kama iko kitu wanafuatilia, si walienda kotini wakanyimwa oda.
But one case ambao mimi nitaenda kutetea ni washike Matiang'i. I'll be the first one to defend Matiang'i. Kwa sababu hii ni fitina.
Yale yanafanyika sasa tunajua ni kisasi, because there was bad blood between Dr. Matiang'i and Dr. William Ruto.
Wanaazimio wakilaumu serikali ya Kenya Kwanza kuhusu hali ngumu ya maisha na kuendelea kwa kudorora kwa usalama hapa nchini.
Hawana chochote ambao wanaweza kufanya kwa watu wetu. Sasa walikuwa sababu hawana mpango. Wameweka sahihi na shirika la ng'ambo, hii tutafanya, hii tutafanya, hii tutafanya, hata yale ambayo hayawezi kufanyika. Ndio sababu mnaona gharama ya chakula imepanda, bei ya sima imepanda, kila kitu imepanda, karo ya shule imepanda.
You cannot lead a country by vendetta. You cannot lead a country by vindictiveness.
Maombi ambayo pastor anaongea kwa dakika 15 na wanasiasa wanaongea masaa 4. Sasa hiyo ni maombi gani?
Maisha imekuwa ngumu. The real hustlers wanakuanga tu vijana wa baba. Ndio saizi unga imepanda, mnaumia. Mimi naomba, wakati wa revolution imefika, wakati wa kukomboa Kenya hii. Hii njaa imekuwa mingi sana.
Kulingana na kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga, ni kuwa Rais William Ruto anapania kukandamiza demokrasia kufuatia msururu wa mikutano na wanachama wa upinzani.
And we want to be able to look at each other in the face, each other. Tuseme, are we going to stand for democracy ama tutawacha cannibalization? In effect, I consider this a treasonable act, kwamba kiongozi anaweza kuharibu hali ya demokrasia kinyume na katiba.
Tumesema hatuwezi kuvumilia wizi ya kura kila mara. Mambo ya wizi ya kura mpaka ifanye nini?
Vita ya William na Jubilee ni kwa sababu tuko na ukweli wa wizi ya kura ya baba kule Mount Kenya.
Asanteni sana.
Baada ya kuzuru kaunti ya Kisii Jumamosi, msafara wa Azimio utakuwa katika kaunti ya Kisumu. Jumatano juma lijalo uelekee kaunti ya Nairobi kwenye uwanja wa Jeevanjee. Mwisho wa wiki ijayo watazuru kaunti ya Mombasa na kisha Kiambu, kilele chake kikiwa kaunti ya Nairobi. Na siasa za upinzani sasa, Rais William Ruto amewasili katika taifa la Ethiopia na kushiriki kwenye kongamano ndogo linalojadili masuala ya amani na usalama katika taifa la Kongo. Akizungumza kwenye kongamano hilo, Ruto amewasihi viongozi kutoka mataifa ya Afrika Mashariki kushirikiana kuhakikisha taifa la Kongo linapata mwafaka wa changamoto za usalama zinazowakumba kwa sasa. Vilevile amesema kuwa kuna mbinu tofauti za kutatua suala la amani nchini Kongo, sio tu kutumia majeshi. Ziara hiyo ya Rais Ruto nchini Ethiopia inajumuisha viongozi wengine ikiwemo marais kutoka mataifa ya Afrika linalolenga kujadili masuala muhimu.
Dans cette réunion, on étudie un mécanisme efficace. Monsieur le représentant du président Salva Kiir, ensemble dans un dialogue déployé à l'état-major dans notre région. Nous le savons tous, un sommet extraordinaire des chefs d'État de la communauté.
Watu wawili wameaga dunia na wengine wawili kupata majeraha kufuatia ajali mbili katika kaunti ya Machakos. Dereva wa lori ameaga baada ya kugonga trela, huku dereva huyo alisababisha ajali alipokuwa anajaribu kuwatoroka waendeshaji bodaboda baada ya kugonga mtu mmoja. Lori hilo lilishika moto na kuungua kwa ajili ya athari ya uzito wa trela. Nori Modani anaarifu zaidi.
Mashahidi wamesema kuwa dereva huyo ameaga akijaribu kutoroka baada ya kusababisha ajali, na kwa harakati hiyo akasababisha ajali nyingine iliyochukua maisha yake.
Hapa Machakos leo pametokea ajali ambayo mnaiona hapa nyuma, baina ya lori moja ya Kanta na ingine na trailer. Ile ya Kanta ilikuwa inajaribu kutoroka, imepitia Masii ikagonga mtu, na katika zile harakati za kutoroka akafika Grogan pale chini Machakos, akagonga mwingine na akaweza kufariki. Sasa katika kutoroka akakuja hivi akafika hapa akapatana na hii trailer na wakagongana, na vile kwa sababu of the impact moto ukaanza na moto ukakuwa mkubwa.
Wakazi wa eneo hilo wanasema kuwa wazima moto walichukua muda mrefu kufika. Hii iliwatia hofu kuwa iwapo moto ungeenea hawangepata usaidizi haraka.
Jambo lingine ambalo limetushangaza kama raia ni kwamba moto umewaka zaidi ya lisaa lizima bila kupata usaidizi wa zima moto, na hivyo imekuwa ni jambo la kushtua, jambo la kutisha katika mji wa Machakos, kwa sababu sio sawa na sio kawaida katika soko kubwa kama ya Machakos kukosa zima moto. Kwa hivyo pia sisi kama wakazi, wanabiashara, tunauoga kwamba moto kama huu unaweza zuka katika jumba zetu, biashara zetu na mali ikachomeka kupita kiasi.
Aidha, walionusurika wamepelekwa hospitalini, lakini hakukuwa na maji ya kuongeza wagonjwa. Wakazi wanasihi serikali kuweka rasilimali hospitalini.
Brian ndio ameumia sana, amechomeka miguu, ako hospitali, tumeenda huko anaendelea na matibabu. Na ile kitu ingine ningeomba, tumeenda huko tukapata hakuna hata maji ya kuongezwa. Kama stage nikatoa pesa yangu nikanunua maji ya mgonjwa aongezwe. So ile kitu ningeomba serikali ya kaunti ihakikishe hospitali iko na madawa, wakati wa dharura mgonjwa akienda anahudumiwa.
Nuri Modani, Runinga ya Kirk.
Na viongozi wakuu wa kanisa la PCEA wameupongeza uamuzi wa mkewe naibu wa rais Rigathi Gachagua ya kuinua na kuangazia maslahi ya mtoto wa kiume. Wakizungumza leo hii kwenye kongamano la viongozi wanaume kwenye ushirika wa PCMF, katibu mkuu Robert Waihenya na moderator Kasisi Thegu Motai wameshikilia msimamo kuwa ni muhimu kuangazia maslahi ya mtoto wa kiume kwenye jamii, huku wakiwashauri serikali na wahusika wote kutilia maanani maslahi ya jinsia zote mbili ili kuboresha siku za usoni.
Space so that he can be able to discover himself, so that he can be able to grow, so that we can have a more confident and a more focused boy child, because it is out of the frustrations that the boy child is going through that we are seeing them getting into drunkenness, getting into drugs. That is why we can also see as a church that the boy child is not even marrying these days, because they have grown in an environment where they are not able to discover this themselves, where they are not appreciated, and where they feel like they are not truly human beings. So it is upon us for us now to change the narrative and to ensure that we have a boy child who is growing like a normal child. And we must start from somewhere. It must be a concerted effort between the church, the community, the government, and everybody, because once we lose the boy child, we have lost the society. So this is a calling to all of us to now combine and work on this boy child. And therefore, men, because this is a conference where we are meeting as men, we need...
Na mtazamaji, taarifa hiyo ndio inatupeleka kwenye mapumziko yetu ya kwanza. Usibanduke uliko, manake nikirejea nitakuwa narejea na taarifa zaidi ndani ya Kirk Machweo.
The Department of PCEA Children Ministry Head Office has good news for you. Are you looking for a profession that does not disappoint? The place to be is at PCEA Shalom ECDE College, offering a course for a diploma in ECDE. Requirements are KCSE mean grade of C and above. You can also do upgrading from an ECDE certificate to a diploma, and the requirements are an ECDE certificate. Intake is currently ongoing, offering flexible modes of learning on e-learning or full-time. Enroll now and register for the 2023 class on our main campus at Zambezi Kikuyu along Nairobi Naivasha Road, Lake Training Center. You can also apply online via the PCEA Shalom ECDE online registration form. Shalom Academy and Junior Secondary School intake is ongoing. We have a one-year offer on zero tuition fee to all new grade 7 students. For more information, call the office on 0111 758 285 or 0113 107 958. You can get in touch with the director, Reverend Peters, on 0725 236 260. Send us an email, pceashalomdekte@gmail.com. Find us on Facebook and Instagram too at PCEA Shalom Dekte. Hostels and meals are available for the students in the same venue at a competitive price. You're welcome for a bright future career.
Naam, karibu mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Tusonge mbele ambapo mbunge wa eneo bunge la Thika mjini Alice Ng'ang'a amempa gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi wiki mbili pekee kurekebisha utepetevu wa kazi unaoshuhudiwa kwenye hospitali ya Thika Level 5 ama kukabiliana na maandamano makuu. Mbunge huyo amesema kuwa hata ingawa hospitali hiyo inayohudumia wagonjwa kutoka kaunti tofauti, amesikitishwa na ukosefu wa dawa na mgomo wa daktari ambao bado unaendelea.
Gavana Kimani Wamatangi, tafadhali, Thika Level 5 iko chini tena zaidi.
Hospitali kuu ya Thika Level 5 imejipata pabaya wiki mbili baada ya gavana Wamatangi kufanya ziara ya mapema kwa lengo la kujua chanzo cha utepetevu hospitalini humo. Akifanya ukaguzi kwenye hospitali hiyo, mbunge wa Thika, Alice Ng'ang'a, amesema kuwa hospitali hiyo ya Thika iko kwenye hali mbaya kwani haina dawa na madaktari bado wako kwenye mgomo.
Nimesema nikikataa kuongea, kwa hivyo nitafanya ile kazi nilipatiwa sikuwa nimefanya. Watu wale wote wako na wagonjwa, either they are admitted ama wale wanaendanga kila siku kudungwa shindano. Hakuna madawa, hakuna shindano, hakuna madaktari. Thika level 5, it is in a very terrible state. Kwa hivyo tunakuita, na sio kukuita peke yake. Mimi kama mjumbe wa Thika ndio tusianze vita Kimani Wamatangi. Nimekupatia wiki 2. Kuja uhudumie wana Thika.
Mbunge huyo amesema kuwa tawala za zamani za magavana wa kaunti hiyo ya Kiambu walihakikisha kuwa hospitali hiyo ina dawa za kutosha, na hivyo basi wanamtaka gavana Wamatangi kuwajibika ama kukabiliana na maandamano.
Hakuna kazi inaendelea pale. Wakati wa Kabogo kulikuwa na madawa, wakati wa Waititu kulikuwa na madawa, wakati wa Nyoro kulikuwa na madawa. Wakati wako governor, saa hii Thika level 5 iko chini tena zaidi. Hakuna kitu inaendelea hapo. Kwa hivyo sisi wana Thika, tangu uchaguliwa tuchakuona Thika, kuja Thika level 5, fanyia watu wa Thika kazi.
Aidha, mwathiriwa wa huduma duni Rosalia Mumbi ameelezea jinsi alivyompeleka baba yake kwenye hospitali hiyo tangu Julai mwaka jana na mpaka sasa hajapata matibabu yeyote.
Na nimeleta baba yangu hapa, nimemleta kutoka huku kutoka mwezi wa 7 na sijaisaidika. Kumleta leo asubuhi nikaambiwa niende palliative, akapatiwa dawa za uchungu. Kuambiwa nileta dawa za uchungu, nikaenda huko nikatumwa huku Casualty. Nikaambiwa baba yangu inasemekana kuna shida ya prostate. Nikaambiwa catheter siwezi pata huku, nikalipa kutoka Nairobi. Nikalipa 2,000 na kuletwa 500. Na hata message niko nayo hapa kwa hata kampuni yenye nilipa nilipa na pay bill, na sasa hajasaidika.
Wakazi wa eneo hilo la Thika wanataka hospitali hiyo kuimarishwa ili gharama ya matibabu ipungue, kwani hali ya uchumi ni ghali. Nikiripotia runinga ya KAK, jina langu ni Ezaura Morin.
Na gavana wa kaunti ya Laikipia Joshua Irungu amesema kwamba juhudi zaidi zinahitajika kufanyika ili kuwanyang'anya silaha majambazi katika maeneo hatari ambapo operesheni ilianza siku chache zilizopita ili kuweza kuwasitisha. Irungu amesema kwamba wanafunzi katika eneo bunge la Tiaty, kaunti ya Baringo, wanaotatiza usalama katika kaunti ya Laikipia wanapaswa kupelekwa shuleni, kwani kupokonywa kwa silaha pekee hakuwezi tatua tatizo hilo, kwani wengi wao hawana kazi ya kufanya.
Request to the government is as we disarm our people, as we continue enforcing the curfew, it is important that also we go to the root cause of all this, and this is by taking the children in Baringo, in Tiaty, to schools, so that we ensure that they are not going to get back to these thuggery and with the fighting with violence and even cat rustling, so that it's square the culture just because that they lack education. And therefore it is for us, we want to appreciate for now the effort the government is doing, but also in our county, also us ourselves as a county government, we also trying to play a role, and the role that we are playing is to open up the security routes that we want to assure the national government that we are partner with the
Na kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Titus Karuri amewahakikishia wakazi wa Pwani pamoja na watalii wanaozuru eneo hilo kuwa ni salama. Akizungumza huko Mombasa, Karuri amesema kuwa serikali inajitahidi kuhakikisha kuwa usalama umeimarishwa eneo hilo. Akizungumzia swala la usalama Lamu, Karuri amethibitisha kuwa serikali inaendelea na mpango wa kurejesha amani maeneo yote ya Lamu kwa kukabiliana vilivyo na waasi wa Al-Shabaab.
Country of Somalia. So sometimes we advise people not to venture there when we feel it is not very safe for them. But still, we have taken charge of that area and everything is okay. There's nothing to fear now. Yes. Yeah. Yeah.
It happens once in a while, and that's not a new thing. It happens. No, usalama uko bado, hata umeimarika bado ni kuzuri. Ni kuzuri. We even have tourist hotels there, and they are very safe. But in the forest, that is where we say it's not safe for visitors. Yeah, in the forest. Iko watu, uko na askari wa kutosha huku.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo tuangazie ni yapi yaliyo viwanjani. Na tukielekea nchini Uingereza ni kwamba mkufunzi wa Arsenal Mikel Arteta amewataka wachezaji wake kuinua kiwango cha mchezo wao, haswa idara ya ushambulizi, iwapo wanapania kugombania taji la ligi kuu nchini Uingereza dhidi ya timu ya Manchester City. Akizungumza na wanahabari mbele ya mchuano wao wa Jumamosi dhidi ya Aston Villa uwanjani Villa Park, Arteta amefichua kwamba kiungo Emile Smith Rowe huenda atajumuishwa kikosini kwa mara ya kwanza tangu mwezi Disemba. Hata hivyo, mkufunzi huyo amesema kwamba kiungo wa Ghana Thomas Partey anahitaji uchunguzi zaidi kubaini iwapo atahusishwa baada ya kukosa mchuano dhidi ya Manchester City Jumatano wiki hii kutokana na jeraha la misuli.
Well, I've seen it with my eyes in two games, but the level of efficiency has to be extremely good in every single ball to beat them at the end. But we are in that journey. We want to be there. Again, I repeat myself, but the team is highly motivated because just in case they didn't see it on the pitch or they didn't feel it after the game because of the result, I showed them yesterday.
How was Thomas Partey?
We have to assess him today again. He had some discomfort. He had a little muscle discomfort, and we have to assess him this morning, see how he is.
Emile Smith Rowe, Gabriel Jesus, updates?
Emile will be training today, so if he's fine, he will be in the squad, and Gabby is still not there.
Na wakati huo huo, mkufunzi wa Liverpool Jurgen Klopp anaamini kwamba ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya watani wa Merseyside Everton utawapa motisha wachezaji wake kuandikisha msururu wa matokeo mazuri kwenye ligi kuu nchini Uingereza. Liverpool itasafiri hadi uwanjani St James Park kuikabili Newcastle ambayo imefunga mabao 13 tu baada ya mechi 22 msimu huu.
I think the only way you can do is to give it a try, and that's what we have to do, of course. But everybody knows that. We don't have to mention that. That's clear. And so, tough one. Newcastle, best defense in the league. Lost only once, I heard now again. I didn't even know that. Again, that was against us, and we needed a late, late goal. So obviously very, very consistent, which is the first step into success always. Yeah, will be absolutely interesting. So it's a tough place to go, was always for us. Hopefully we can build on the performance for Monday, because that was obviously the main difference to a lot of other games we won. After the World Cup break, we won 2 games, but we were not overly happy with the way we played, so you cannot really build on it. This time it was different. This was us, and it looked like us, and I think people said after the game that Everton didn't do this or that as much as they did against Arsenal. I really think it was because we did particularly well, to be honest, in that game. But that's a point to prove again tomorrow.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ya mchezo ndipo tunakwenda kumaliza taarifa hizi.